Bishops from outside Tanzania,
Maaskofu wetu ambao kutoka nje ya Tanzania,
our beloved Bishop Thomas,
kipenzi chetu Askofu Thomas,
our prelate Alexandra,
askofu wetu Alexander
and all the African delegates.
Na wote wachungaji wenzetu wa Afrika.
We want to appreciate your support for all this.
Tunataka tuwashukuru na tu appreciate kwa kitu ambacho mmekifanya.
We've lost our sister who was ordained last year in the month of July.
Tumempoteza dada yetu ambaye alikuwepo mwaka jana mwezi wa 7.
He was ordained, aliwekwa wakfu
Aliweka wakfu
last July.
mwezi wa 7.
So she was in the council of the bishops.
Kwa hiyo alikuwepo katika baraza la maaskofu.
But we've lost her through a road accident.
Lakini tumempoteza kupitia ajali ya barabarani.
But it's the way that God has made it.
Lakini njia ambayo Mungu ameitaka.
So we appreciate you from wherever you are.
Kwa hiyo tunakubali popote mlipo
That we are mourning the departure of our beloved.
kwamba tunausindikiza msiba huu wa ndugu yetu ambaye ameondoka.
So wherever you are, be strong and pray for the family
Kwa popote mlipo, moyo na nguvu na muiombee familia yake na muombee kanisa pia.
and pray for the church too. And may the Lord bless you.
Amen, na Mungu awabariki.
Thank you.
Amen. Asante.
Ina maana pa kukaa, nyumba ya Bwana inainuliwa, watu wanafanya kazi ya Bwana, lakini alijinyima mwenyewe. Alivumilia masimango pia, alivumilia matusi yote, alivumilia, ndipo apewe taji ya nini? Ya uzima. Wewe umevumilia mangapi? Umevumilia mangapi? Wachungaji na maskofu tulio hapa tumevumilia mangapi? Wengine tuko hapa tuna barua za kwenda ku resign huduma maana tumechoka. Wengine tunapanga namna tutaacha makanisa tuondoke. Kwa nini? Majungu yamezidi, machungu yamezidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninayoongea na mimi sio malaika pia, na ya kwangu. Napozungumzia tajiri naongea kwa sababu na ujasiri, sababu nalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kafikiri wewe ndio umekataliwa, ndio umelia, wewe ndio umefanywa kila kitu, wewe ndio umeumia. Sikia, kuna walioumia lakini hawalii kama wewe. Maana ukilia sana, acha nikwambie, hili taji haikufai. Hii ni waliovumilia. Maandiko yamesema waliovumilia. Tulia kwenye ndoa yako. Tulia ibadani kwa mchungaji wako. Utazunguka makanisa yote utamaliza lini? Tulia kwa mchungaji wako. Kaa hapo. Wakuseme kaa hapo. Wakutukane kaa hapo. Wafanye nini? Fagia nyumba ya Bwana. Fanya kazi ulioitiwa. Huyo mdada unamuona hapa hakukimbia. Yaani kuwepo na alikuwa na sababu ya kukimbia, hakukimbia. Tuna ujasiri leo kusema taji hii pia inamfaa. Hiyo ni taji ya ngapi? Mengine hayafai kusema, lakini mengine lazima uambiwe ndio ujue kwamba na mimi nijiandae. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nimekwepa mauti mara kadhaa yaliyosukwa na ufalme wa giza. Tunapozungumzia uvumilivu, kuna vitu vikuambia wasema, mimi hiyo na mikono mapema naondokaga. Inapokuja kwenye uvumilivu, hapo ndio tuambizane ukweli. Kuna watu hapo mmeacha wokovu na leo tunaitisha masala ya toba hapa leo, mwingine mrudi kwenye wokovu ili tuone mazao ya Sara hapa leo hii anazinduliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dakika moja tu.
Kanisa la mahali hapa na wote wanaonisikiliza, usijidanganye kwamba kanisa hili litakufa. Ni ndoto ya mchana. Hakikisha tuna mwenzi sana alichokifanya na kuona kwamba huduma hii inasonga mbele zaidi, kwa sababu Pastor Sarah ametuachia alama nzuri. Kama amepambana, amefikia hatua hii, nini kitashindikana? Pengine ni mahali ambapo Mungu alitaka aishie, wapokee wengine. Hivyo kuna mahali Mungu mimi atataka niishie na huwezi kupinga. Habili mwana wa Adamu ameuawa na kakake kwa ngumi, kwa visu. Tunasikia baadaye Mungu anasema, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Anasema umeniweka kwa mlinzi wa ndugu yako, lakini ameua. Na huyu Mungu anayemuuliza alikuwa anaona Usifikiri Mungu alikuwa hajaona ajali inayokwenda kutokea, aliona. Akili ya Mungu haichunguziki. Acha longolongo, usikajiletea shida kwenye maisha yako. Usiguse mpako wa mafuta kwa kumsema vibaya, kwa sababu hata wewe ni mtu wa kufa tu, na kwa bahati mbaya hujui utakufa kwa kifo gani. Wakati Habili amekufa, nani ameongea mchungaji kwamba labda alikuwa sio muombaji? Nani anajaji? Ha? Alipigwa, aliuawa. Na kile mchungaji akwambie aseme Habili alikuwa na kasoro, ndio maana aliuawa, ndio maana alichinjwa. Nani ataongea? Wote tumefyata kinywa, tumefunga midomo, tunasema Mungu anajua kwa nini Kaini alimuua Habili. Lakini baadaye tukasikia neno likisema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Habili.